Na tupo na Mzee Mwambe, meneja wa uwanja wa Majaliwa Stadium. Tunazungumza naye hapa, pengine mandhari yanasemaje. Tunafahamu yote ni maandalizi kuelekea siku ya tukio, siku kubwa ya Idi Mosi. Hiyo ni PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Na kwamba PMTV tupo tayari kukusogezea yote ambayo yanaendelea huku, lakini nikwambie kwamba michongo itaendelea kubaki ndani ya PMBet. Wenyewe wanakuletea pambano, lakini burudani hazijai kuisha ndani ya PMBet. Na sasa ukajiunge kama bado hujajiunga kupitia website yao www.pmbet.co.tz. Lakini hautakiwi kuwa na huzuni kwako ambayo unatumia simu ndogo, maana nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Hiyo ndo njia pekee na rahisi kweli kweli kwa kuweza kujiunga na familia ya kijanja, familia ya kitajiri ya PMBet. Nipo na Justa Julius kama ilivyo kawaida yetu. Sisi ni wazee wa kuku update ripoti zote zinazoendelea hapa Ruangwa. Na Ruangwa inawezekana. Ruangwa kwa maendeleo.
Ruangwa kwa maendeleo inawezekana, kila mtu ajitimize wajibu wake.
Timiza. We bwana, wenyeji au wenyewe tuambia hivyo. Mzee Mwambe, sisi kama hatujaanza kuongea kabla, hem tuambie kwanza tunasalimiana vipi huko, maana tupo kwenu bwana.
Nijumushira.
Yaani salamu
Nijimushila.
Nijumushira.
Ijumushila. Alafu naitikiaje?
Hello.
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 Ijumushila.
Hello.
Ijumushila.
Hello.
Tayari tushakuwa na sisi wana familia ya Ruangwa bwana.
Nimeipenda hiyo kuisikia. Nimependa kuisikia simple.
Hello.
Hello.
Au nijumushira wasema jojojo.
Jo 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 jo. Bwana, hii imekaa kijanja sasa hii. Jo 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 jo. Mzee Mwambe, heshima yako kwanza.
Marahaba, mjambo vijana?
Tuko poa.
Hatujambo.
Kwema?
Kwema kabisa. Karibuni sana Ruangwa.
Siri nini?
Asante.
Mnanawiri watu wa Ruangwa?
Maisha tu bwana.
Bwana wewe.
Maisha mazuri eh.
Tunapambana na maisha.
Bwana kuna siri bwana, maana sisi tumekuja na tunaona sisi tunataka tujejae kidogo.
Unajua kila mtu anapendaga kutengeneza mwili wake kadri anavyotaka. Inaonekana wewe umetaka kutengeneza mwili wako uwe hivyo yani. Kipotable.
Mkenge atathibitisha hilo.
Sawa.
Mkenge atathibitisha.
Sawa, Mzee Mwambe, wewe ndo mwenyeji wetu wa sehemu husika ambayo siku ya Idi Mosi sisi hapa tukiwa kama tumebeba jukumu zima la kuwataarifu wana Ruangwa na wote ambao wapo karibu na Ruangwa, lakini wapenzi wote wa michezo ya ngumi kwamba PMBet Ngumi Kitaa inakuja kuwa hapa ndani ya uwanja wako wa Majaliwa. Tuambie unatukaribishaje kwanza, lakini pia mazingira yanasemaje?
Kwanza niwakaribishe wote, sio wa Ruangwa tu, ni Southern Zone yote, kwa mfano Mtwara, Lindi, Masasi na Chingwea, kote huku mpaka pwani pwani huku Mkuranga wapi wanakaribishwa sana. Hii ni event ya kwanza kufanyika katika uwanja huu.
Sinaambie.
Huku sisi tunafanyaga sana football tu, lakini masuala ya ngumi sio kwa Ruangwa tu, kwa mkoa wa Lindi naona ndio kama mara ya kwanza hivi. Kwa maandalizi kwa ujumla hapa sio mabaya, kwa sababu matumizi ya uwanja hayana tofauti sana yale tunayotumia wakati wa football. Yaani kwamba inatumika tu jukwaa sehemu ndogo na nini na kuangalia na nini, lakini maandalizi mengine yote yanakuwa kama yale tunafanya wakati wa football. Hapa uhakika wa umeme upo, kwa sababu ukiangalia kule kuna generator kubwa kabisa ambalo tunalitumia kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo tunakuwa na umeme wa uhakika, sio ule umeme wa TANESCO ambao mara umekatika mara huo huo. Tunakuwa na umeme wa uhakika.
Ndio.
La pili miundombinu ya maji. Maji ya uhakika kwa sababu tuna kisima kipo pale na ile matenki na kama unavyoyaona. Kwa hiyo hapa lakini maji tuna pampu yetu pale.
Yaani mabondia washindwe wao sasa.
Kwa hiyo sisi hatutegemei maji ya nani ya RUWASA. Tunajitegemea kwa maji hapa uwanjani.
Ndio.
Na kuhusu miundombinu mingine tunayo hili jukwaa kwa ndani kuna sehemu ya wachezaji wageni na sehemu ya wachezaji wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Kuna sehemu ya ofisi ya meneja na kuna sehemu ya ofisi ya marefari. Kwa hiyo maeneo yote mtachagua nyinyi wenyewe wapi kutumika kwa ajili ya maandalizi ya mabondia. Maana najua kwamba sio rahisi mabondia tofauti, yani wapinzani wakaenda
Wapinzani kukaa sehemu
Wa red
kwenda kujiandaa sehemu
moja.
corner na wa blue corner wakakaa sehemu moja.
moja. Kwa hiyo wengine wataenda kujiandalia huku, wengine wataenda kujiandalia huku, ndio inavyokuwa. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanatumikaga kwenye masuala ya ngumi hapa yanapatikana, facility zote hapa zinapatikana.
Lakini wewe binafsi kama meneja wa uwanja huu wa Namungo kusimamia event ya ngumi kwa mara ya kwanza kabisa, hii unaipokeaje?
Kwanza naipokea vizuri sana. Kwanza inaniongeza CV, afu inaniwekea na kumbukumbu katika maisha yangu. Hata wajukuu wakija kuna nini baadaye nitakuja kuambia Kusimamiaga mashindano mambo ya ngumi mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniongezea CV kwa sababu nimekuwa tu football football football. Sasa napokuja na ngumi na ikawa imefanyika kwa kufana, kwa kweli kwangu mimi nitasikia furaha sana sana sana.
Ndio. Ila mwenyewe zipo hapo.
Ngumi tuliomba sisi tuandikwe kwenye pambano lile la utangulizi.
Ah bwana we.
Tumeomba tuandike mimi na mkurugenzi wangu anaitwa Mr. Chonya. Kwa ile pambano la kwanza la utangulizi
We. Ya kufungua shughuli ile.
mimi na Mr. Chonya.
We bwana meneja.
Haina shida kabisa yani. Zipo.
Jabu narusha, right inaruka.
Hizi zipo. Hizi zipo.
Ah bwana jamani, hii PMBet ngumi kitaa safari hii sasa ndugu yangu Justa kama meneja naye kaomba pambano. Mimi ngoja nitafute tu moja wapo.
Inabidi tutafute tu pambano. Lakini sasa mimi nataka niambie mzee Mwambe hapa jambo la mwisho, kwa sababu tumeshazoea ni Namungo, tumeshazoea ni mpira wa miguu zaidi kwa Ruangwa. Yaani mtu akizungumza Ruangwa anaifikiria Namungo Football Club.
Namungo Football Club, Southern Killers.
Yes. Sasa hivi sasa tunakuja kwa Southern Killers, lakini wa PMBet Ngumi Kitaa. Wakazi wote wa Ruangwa na viunga vyake wa karibu, Wanachingwea kule, wa Masasi, unawaambia nini sasa wewe kama meneja wa Namungo wa uwanja wa Majaliwa Stadium?
Mimi kwanza niwakaribishe wote wafike waje waone ngumi. Waje waone ngumi. Yani kwa huku kwetu sisi hatujua kuona mapambano ya ngumi. Tunaona tu kwenye TV, sijui Karim Mandonga, mara sijui mara nani, mara nani. No. Lakini sasa tutakuja kuona live yani. Kwa hiyo waje waone live baada ya kuangalia tu kwenye TV, mapambano yanafanyika Tanga, mapambano yanafanyika wapi, sasa yanakuja kufanyika Ruangwa. Kwa hiyo waje waone live. No. Na naomba tu kwamba na nyinyi wahusika pia iwe ya kutosha. Kwa sababu kuna maredio hapa, kuna redio Ruangwa FM, kuna redio Mtama FM, kuna Mashujaa FM, huko Mtwara kuna maredio, Liwale kuna maredio.
Sisi tumejiandaa vizuri. Ruangwa.
Kwa hiyo maeneo yote kama mtakuwa mmefanya na connection, kwa hiyo tutakuwa tunapata taarifa kwa vizuri, na kama mtatumia na TV vile vile itakuwa imesaidia sana. Kwanza inaitangaza Ruangwa yetu. Unaposema Majaliwa Stadium maana yake na mimi mnanitangaza kama manager. Kwa hiyo itakuwa ni furaha kubwa sana.
Sawa. Kilichosalia sasa hivi ni wewe kuendelea kusalia pamoja nasi, kwa sababu taarifa ziko nyingi kutokea hapa Ruangwa ambazo tunakuahidi mpaka kufika siku ya Idi Mosi sisi tutakuwa tayari kukufahamisha kile kitu ambacho kinaendelea kwenye jiji hili. Lakini sio tu hapa, manager ametuambia kuhusiana na PA. Nikwambie tu sisi tumejipanga pia kwenye hilo. Wote ambao wapo maeneo ya haya karibu tukuhakikishie kwamba tutafika huko, tutazungumza na nyie, alafu tunahakikisha Idi Mosi wote tunakuja kuisherehekea hapa Majaliwa Stadium. Ufahamu ya kwamba watu wakubwa wanakuja kwenye tukio hili, ikiwemo wewe unayenitazama sasa hivi ni mkubwa ya hao watu ambao watajumuika pamoja na sisi kutazama PMBet Ngumi Kitaa. USSD namba inasemaje sio?
Bwana ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nenda sasa ukabonyeze kupitia simu yako ndogo, kama ambavyo unakosa mazuri yanaendelea ndani ya PMBet, usiendelee.
Na watu hawana bando.
Yaani unaweza ukakosa website yao ukaingia ndani ya tovuti ya www.pmbet.co.tz. Basi SSD lazima uingie ili mradi na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wanaondoka na ndinga kila baada ya wiki 5. Na huu ndio tofauti wa PMBet na kampuni nyingine za kubashiri. Mimi naitwa Kaina bwana, tulikuwa na Mr.
Mwambe.
Mwambe, meneja
Mimi ni Justa Julius, tukutane tena wakati ujao.